Will come to an end is a matter of wait and see. Stanley Mbichu, KTN News, Murang'a County.
Well, still in Murang'a County, residents of Kenol Town in Murang'a County are decrying garbage menace that has become an eyesore to their various businesses. The dump site location is said to be located just few meters from the Kenol Sagana Highway and is surrounded by various eateries and shops, thus endangering people's health. The traders accuse the county government officials of taking long to collect the garbage, hence creating fertile grounds for maggot and rats that share delicacies in the nearby hotels, butcheries and shops, putting the lives of the consumers at risk.
Naguo ndũkoragwo kĩndũ.
Kitambo haikuwa dumping site, ilikuwa car wash. Venye mwenye hapo alipass, watu wakatake advantage, wakaanza kumwaga litter, ikamea polepole. Tumecomplain kwa county government, hakuna kitu wamefanya. Wanasema hakuna magari, na kaa sahi kunanyesha, hii site inanuka na tuko na biashara karibu.
Tumesumbuka sana kwa hii mbolea kuletwa hapa, maana sisi tuna mahoteli hapa ndio tunapata chakula cha kila siku, na sasa wakati makasoma wetu wanaona hii takataka wanashindwa hata kuja kukula, wanatuuliza kwani hapa hakuna serikali, wanatuuliza kwani hapa hakuna kanzo. Sasa tumesumbuka mpaka kwa kanzo, wanatuambia ati pesa haipatikani ya kuja kuchukua hii takataka hapa.
Naomba serikali itoe hii kitu hapa, sababu tuko tunazingirwa na mikahawa na bucheri, na tena hii duka inauzwa vitu ya kukula. Kwa hivyo mimi naomba serikali.